Haleluya! Leo ni siku nyingine, tunawapenda, tunawakaribisha. Mungu awabariki. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, unaweza ukabonyeza subscribe ili kuendelea kupata mafundisho mbalimbali. Tunakupenda sana. Karibu ujisikie upo mahali salama kabisa. Kwa wewe ambaye bado unaendelea kuungana nasi, tunakupenda. Karibu sana. Mungu akubariki. Usiogope, kama utakuwa na swali unaweza ukauliza na ukajibiwa vizuri sana. Karibuni wote, tunawapenda. Karibuni tujifunze kwa habari ya mwisho wa ukame. Huu ni mwisho wa ukame. Inatosha adui alivyotutesa, inatosha adui alivyotunyanyasa. Huu ni mwisho wa ukame, kwa kuwa Mungu ambaye tunamtumikia ni mkuu sana. Mungu ambaye tunamwabudu ni mkuu sana kuliko viumbe vyovyote vile. Mungu ambaye tuliyekuwa naye ni mkuu. Ni mwisho wa ukame. Ukienda kusoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 na kuendelea, anasema, hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli. Enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi. Haleluya! Huu ni mwisho wa ukame katika maisha yetu. Haijalishi umepitia katika shida gani, haijalishi ulikuwa kwenye utumwa wa dhambi, haijalishi ulikuwa wapi, huu ni mwisho wa ukame. Tunaona jinsi Farao alivyokuwa na moyo mgumu kwa wana wa Israeli, kuwatesa, kuwafanyisha kazi, lakini muda uliofika, yeye alivyopata maumivu, alivyopigwa kwa habari ya wazaliwa wa kwanza, akaumia sana. Yeye mwenyewe akaamua kuwafukuza wana wa Israeli. Ni watu ambao Bwana aliwapenda, ni watu ambao Bwana aliwaita. Na wewe leo Mungu amekuita, mtumikie huyu Bwana. Haijalishi umepitia changamoto gani, haijalishi umeteswa na nini, haijalishi umekamatwa wapi. Huu ni mwisho wa ukame, huu ni mwisho wa ukame. Lazima usimame tena, lazima usimame tena. Hata kama ulisema utarudi kumwomba Mungu msamaha, lazima usimame ukamwombe Mungu msamaha pale ambapo ulikwama, pale ambapo ulikwama kwenye hizo dhambi, kwenye hayo mateso, kwenye hiyo misukosuko, lazima usimame tena umtumikie huyu Bwana. Haleluya! Simama umtumikie huyu Mungu wako ambaye anakupenda, ambaye amekuja ili kukuhitaji, ambaye amekuja ili uweze kumtumikia Mungu wako ambaye anakupenda. Ni mwisho wa ukame, ni mwisho wa ukame. Tanzania nzima, dunia nzima, huu ni mwisho wa ukame. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia matatizo gani, lakini tunachojua kwamba huu ni mwisho wa ukame. Mwakani muda kama huu Bwana atakuwa amekuonekania katika maisha yako. Lazima uamue kubadilika, amua kusonga mbele, amua kwenda mbele katika maisha yako. Huu ni mwisho wa ukame.